Dubai ndio lipe Tanzania, Tanzania tuweze kupata mzigo. Kwa hiyo baada ya majadiliano marefu ikaonekana kwamba tunaingia mkataba na Romario ambao ni agents wa UHL Dubai kwa mkataba wa miaka miwili. Mkataba huu una faida kuliko mikataba yote ya nyuma ambayo Simba imewahi kuingia. Kwa sababu thamani ya mkataba huu kwa miaka miwili ni shilingi za Kitanzania milioni 600, kwa maana ya kwamba kila mwaka milioni 300. Hawa Romario wanatupa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa msimu mzima. Vifaa vya mazoezi, vifaa vya mipira, bibs, kila kitu complete. Tunapata vitu yote kwa timu yetu ya Simba. Kwa hiyo sasa mwaka huu hatutatoa tena pesa mfukoni kwenda kununua vifaa kwa ajili ya timu yetu. Mwaka jana ilibidi hata sisi wenyewe kwa sababu tuliagiza, ibidi kutoa pesa tena kwenda kununua kwa wholesalers vifaa, kwa sababu mzigo ulikuja tukabidhi wauzaji wa jumla. Kwa hiyo tukitaka jezi tena tunaenda kununua kwa wauzaji wa jumla. Kwa hiyo bajeti yetu ya kununua vifaa kwa mwaka ilikuwa ni zaidi ya milioni 120 kuweza kununua vifaa. Ina maana hiyo tumeisave kwa sababu tumepata vifaa vyote na zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunavipata, kwa sababu idadi ya jezi, seti za mazoezi, mabegi ya kusafiria na viko vingi sana hapa. Nikivisoma hapa listi ya vitu ni vingi sana ambavyo tunapata kwa mwaka mzima. Pamoja na hiyo tunapata shilingi milioni 100. Lakini kikubwa kuliko vyote, mwaka jana ilibidi tuingize pesa kuweza kununua hivi vifaa. Advantage ambayo tumepata na mwaka huu kama klabu hatukuweza kuingiza pesa. Sasa wengi wa makampuni mengine kama Umbro na Starbam walisema ili tuingie mkataba watupe vifaa, kwanza tuingize pesa ambazo kama dola 150,000 kununua zile replica ndio watupe vifaa. Sasa ukishanunua manake mzigo wa kuuza unakuwa wa kwako. Sasa kuangalia experience yetu ya mwaka jana ya uuzaji wa vifaa na changamoto, tukaona hili sio eneo sahihi. Kwa sababu tulipo sisi hatuna headache, tunapata vifaa, tunapata na pesa, headache yote anayo kampuni ambayo tumeingia nayo mkataba. Kwa hiyo ni mkataba ambao kwa kweli umetupunguzia sana matatizo na ni mkataba mzuri. Baada ya miaka miwili tutaweza kuboresha. Rai yetu kubwa ni kuwasihi wanasimba wote nchi nzima wanunue jezi halisi za Simba kwenye maeneo ambayo atayataja hapa mhusika mkuu wa kampuni ya Romario, kwamba jezi zetu kuanzia kesho tarehe 1 saa 1 asubuhi mauzo yanaanza sehemu mbalimbali hapa Tanzania.
Asanteni sana. Tunawashukuru sana Simba kutupa opportunity hii ya kufanya kazi nao. Tunaona Simba ni kati ya klabu kubwa Tanzania, na kama Mheshimiwa Magori alivyoeleza kila kitu kuhusu mkataba wenyewe, nadhani hauhitaji explanation zaidi. Nadhani dealers tuliokuwa nao ni wengi, kuweza kuwataja wote nadhani itakuwa ngumu, lakini kwa ufupi nadhani kwenye hiyo channel ya social media ya Simba leo itatangazwa kwamba wauzaji wote na details zao, namba zao za simu, eneo zao. Lakini kuna hapa Dar es Salaam kuna almost dealer kama 6 au 7. Tuna dealers wako Mwanza, Kahama, kuna wengine wako Tanga, kuna Dodoma, kuna Mtwara, mmoja hapa naona yuko Babati mjini. Ina maana tuna dealers wengi na tunawakaribisha watu wengine pia wanaotaka kuwa dealers wa jezi za Simba watupigie simu, tuongee nao, tufanye arrangement kwamba wawe na mzigo ili tukilaunch leo usiku na kesho asubuhi tukianza kuuza hizo jezi za Simba wote zipatikane na washabiki wote wa Simba wasipate hizo jezi. Lakini kwa ujumla nawashukuru tu Simba kutupa opportunity hii, kwa sababu tayari tuna mkataba na timu ya taifa. Ina maana tunaendelea kukaribisha klabu zingine zinazotaka opportunity ya sponsorship waje wakae na sisi tuongee nao. Lakini tunawashukuru sana Simba kwa cooperation yao.
Na organization yao waliotufanyia, kwa sababu naona vitu vyote vimeenda professional na tunashukuru sana. Asante Mheshimiwa Magori.
Sawa. Labda ueleze kwa Dar es Salaam, kwa mfano maduka yenu yako sehemu gani na maduka ya wale wholesalers hasa maeneo, kwa sababu watu wanataka wengine saa 1 wafike maeneo tayari kununua hizo jezi.
Haina shida. Pale klabuni kuna wauzaji wawili, kuna mmoja anaitwa Maulidi, mmoja anaitwa Kazmali, na mazao za simu zitapelekwa mtandaoni. Kuna duka letu liko Kariakoo, mtaa wa Chui na Kariakoo. Kuna duka moja liko Posta pale karibu na DTV Roundabout. Kuna duka moja nadhani mnalijua la Shafi Dauda pia liko pale Sinza. Kuna duka lingine letu la Romario Sports iko Sinza Kijiweni, hiyo pia itakuwa inauza. Kuna ndugu yetu Kariakoo pia anaitwa Paul Frank Sports, kampuni yake pia itakuwa inauza jezi. Kuna duka nyingine ya Agei Stationery huko mtaa wa Sabasaba,